Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndipo pahala penye mafanikio ya mwanadamu, si mali yake, si rangi yake, si cheo chake, wala si nguvu zake, bali mafanikio ya mwanadamu yako katika kumwabudia Mola wake subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darsa ya tafsiri ya Qur'ani al-Karim, leo tunaingia katika sura Al-Fil, ndipo tunapoanzia na mpaka pale ambapo Allahu subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha kufika pahala hapo. Malengo makubwa ya kusoma Qur'ani al-Karim ni kwamba watu waachane na ibada za kuabudia vitu visivyofaa. Watu waende kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliwataka waende. Malengo ya kusoma Qur'an, kuchambuliwa tafsiri zake, ni kwamba viumbe wa Mwenyezi Mungu waishi vile anavyotaka mwenyewe kuishi na waondoke katika maisha hayo vile Mwenyezi Mungu ambavyo anataka waondoke viumbe hao. Ndiyo malengo ya kusoma Qur'ani na kuchambuliwa na vikatungwa vitabu vya kuchambuliwa Qur'ani hiyo. Tayib, bismillahir rahmanir rahim. Qala Allah ta'ala: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Hapa Mwenyezi Mungu anamzungumzia mtume wake kwa kumwambia alam tara, Je, Muhammad, hujajua na hujaona kaifa faala rabbuka, vile alivyofanya Mwenyezi Mungu Mola wako kuwafanyia ashabul fil. Alifanyaje? Utaona mbele. Na kwa kila yule ambaye analeta jeuri katika maneno ya Mwenyezi Mungu, analeta jeuri kwenye nyumba ile ambayo hawa watu walitaka kwenda kuivunjilia mbali, kwa sababu pale pahala ni pahala ambapo watu wanakwenda kufanya ibada. Basi Mwenyezi Mungu anamsimulia mja wake vile alivyofanya kwa ashabil fil, alivyofanyia na vitendo vyao akaviendesha pahala patupu. Anamwambia, alam tara, Muhammad, hujaona wewe au hujaelewa? Kaifa, vipi alivyofanya rabbuka bi ashabil fil, kwa Mola wako aliye mtukufu kuwafanyia ashabul fil, watu ambao waliondoka na msafara mkubwa kwa ajili ya kwenda kuivunja Al-Kaaba maksudi kabisa, kwa sababu wao wana nguvu, wana dola. Sasa wanataka kuwaonyesha Makureshi nguvu zao. Basi alam yaj'al kaidahum, hakufanya Mwenyezi Mungu vitimbi vyao hivyo fi tadlil, kwamba vimekwenda patupu, hawakufanikiwa. Na hivi ndivyo sunnatallahi, mwenendo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walan tajida li sunnatillahi tabdila, na wala hutokuta mwenendo wa Mwenyezi Mungu unataka marekebisho kwamba umekosea. Huo ni mwenendo wa Mwenyezi Mungu kwa kila yule ambaye atataka kuirejesha nyuma dini ya Kiislamu. Yaj'al kaidahu fi tadlil, anamjaalia Mwenyezi Mungu vitimbi vyake vyote anavyovifanya basi vinagonga ukuta kabisa. Na ndiyo maana makafiri yuriduna liyutfi'u nura Allahi, wao kazi yao kila siku wanapanga mipango vipi watauondoa Uislamu. Mtoto wa Kiislamu anapoingia skuli anakuwa na tauhidi yake, wanashindwa kwa hakika na kushangaa inakuwaje silabasi zote tunazopeleka sisi watoto wa Kiislamu wanakuwa bado hawatetereki na imani yao. Sasa wanaona vunjilie mbali kabisa masomo ya dini maskuli, hata Kiarabu pia vile vile kinaondolewa kabisa. Lengo ni nini? Ni kwamba yuriduna liyutfiu nura Allahi, malengo makubwa wanataka Uislamu usimee, Uislamu usiote mizizi, Uislamu usiwe na nuru, watu wasitembee Kiislamu, nguo zao wavae nguo za kiajabu, wasivae nguo za Uislamu kabisa. Basi biafwahihim, wanataka kuuzima Uislamu kwa kutumia vinywa vyao. Wayaba Allahu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anakataa kabisa, illa an yutimma nurahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu aitimize nuru yake. Ni kwamba watu wanaingia katika Uislamu kimajabu. Katika maeneo mengine ya nchi za nje huko, basi kwa hakika watu wanaingia katika Uislamu kiajabu kabisa, utashangaa kila siku na inaingia magrupu katika Uislamu. Wao wanafanya vitimbi vya kubomoa, lakini Mwenyezi Mungu wa yaaba, anakataa kabisa kabisa, illa an yutimma nurahu, isipokuwa nuru yake hii lazima aitimize kwa viumbe wake, kwa sababu hakataki kabisa viumbe wake waangamie. Basi huo ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu, mipango inayopangwa, lakini Mwenyezi Mungu yubadilu kaidahum, anavibadilisha vitimbi vyao, warmiha fi tadlil, na anavitupa katika sehemu ambayo mbaya sana ya upotevu. Basi alam yaj'al kaidahum, je, hakufanya Mwenyezi Mungu vitimbi vyao fi tadlil, vikawa vimekwenda patupu, hawakufanikiwa katika jambo ambalo wamelipanga. Bunge limekaa kwa ajili ya kwenda kuivunjilia mbali Al-Kaaba, lakini limefeli bunge hilo. Wa arsala, na Mwenyezi Mungu akapeleka alaihim kwao, kabla bado hawajafika kwenye Al-Kaaba, hawajafika sehemu ya kubomoa, Mwenyezi Mungu aliwapelekea tairan ababila, makundi ya ndege mbalimbali. Makundi hayo ya ndege, tena ndege wakiwa wadogo kabisa, Wama ya'lamu junuda rabbika, yamekuwa hayo kwa sababu hakuna ajuae majeshi ya Mola wako illa hu, isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anajua viumbe wake wanapokwenda kinyume awapelekee majeshi namna gani, na jeshi hilo atakapolipeleka hakuna bingwa wa kuweza kuliondoa. Ameleta jeshi la korona tu na hakutokezea bingwa ambaye wa kuiondoa korona hiyo. Viumbe Mwenyezi Mungu wanapukutika kuliko sisimizi ambao wamepulizwa dawa ya kuondoka duniani. Basi arsala alaihim, Mwenyezi Mungu amepelekea viumbe hao tairan ababila, ndege wakiwa makundi mbalimbali. Tarmihim, ndege hao wawarembe bihijaratin, kwa mawe, min sijil, ambayo yametengenezwa kutokana na udongo ambao unatoka motoni, yamekoshwa moto kidogo. Ndege wanaambiwa pigeni, amsheni mambo, na kila linayemgusa jiwe hilo, faja'alahum ka'asfin ma'kul, anayeyuka pale pale, anakuwa ni kama majani yaloliwa na wanyama kisha akatema. Kala mtu chakula halafu akatema chakula kile, kinakuwaje? Hata kuirejesha tena kwenye mdomo wake akiwezi kabisa. Chakula ukisha kitoa kwenye mdomo wako mwenyewe, mbali ya mtu mwingine, wewe binafsi yako huwezi kabisa kukurejesha chakula kwenye mdomo wako tena, kutokana na kinyenzi unachokiona, kutokana na kinyaa unachokiona, kutokana na ubaya wa chakula kile unavyokiona. Basi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyowafanya hao, ja'alahum ka'asfin ma'kul, aliyofanya kama majani yaloliwa yakatemwa. Hiyo ndiyo kawaida ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hajapeleka malaika, bal Mwenyezi Mungu amepeleka viumbe wadogo sana kabisa, ndege tu, na hawakuweza kupambana nao kwa sababu wale ni majeshi ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Tayib, almaana aljumali, maana kiujumla katika aya hizo, qissatu ashabil fil zimezungumzia kisa cha watu wa ndovu ambao waliondoka maksudi kwa kwenda kuivunjilia mbali Al-Kaaba, watu wasipate nafasi ya kwenda pale wakafanya ibada zao, kwa sababu ni jambo ambalo linawaudhi viumbe Mwenyezi Mungu ambao hawakumkubali yeye. Mashhuratun, kisa hicho kwa hakika ni maarufu sana. Madhkuratun, tena kimetajwa fi tafasiri, katika tafsiri mbalimbali, wa kutubi siyari, na hata vitabu vya sira vimekuja kuzungumzia bitarkin matulatin, kwa njia ndefu vitabu vya sira vimekuja kuzungumzia kisa hicho. Wal ibaratu minha, na mazingatio makubwa katika kisa hicho Mwenyezi Mungu anayohitaji, minha, kwenye kisa hicho, himayatu llahi libaitihi, ni kuitetea Mwenyezi Mungu nyumba yake, mimman arada bihi sua, kwa yoyote ambaye ataikusudia ubaya nyumba ile. Wa azima ala hadmihi, na akakusudia ja kuivunja kwake, hatotokezea mjanja kwenda kuivunja Al-Kaaba. Wa hiya ni'matun uzma, na hiyo ni neema kubwa mno kabisa. Ala Quraishin, neema hii iko kwa Makureshi, jirani albaiti, ambao wao ndo majirani wa ile nyumba. Tabi'atu ala shukri, neema hiyo inawapelekea wao wamshukuru Mwenyezi Mungu, walqiyam bitauhidillahi, na kusimamia juu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu pale, wa taatihi, na kumtii yeye kwa sababu ya kupewa neema ile. Wengi wanatamani wawe na sehemu kama ile, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kujalia katika sehemu nyingine. Ameifanya ile ndo sehemu pekee katika sehemu ambazo tukufu. Hata mashia na wao Karbala wanataka wafanye kama sehemu ile, lakini Mwenyezi Mungu hakubali na wala hapendi hilo. Na utaona wanafanya kila aina ya vitimbi kwamba hija mwaka huu itakuwa ni Karbala. Basi kwa kuwa Makureshi wao wamepewa jambo hilo, Wamekuwa ni majirani wa nyumba ile Mwenyezi Mungu mtukufu, wametakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Wa liyakumu bitauhidihi, na wasimame juu ya kumpwekesha yeye, wa taatihi, na kumtii yeye. Wa badaa subhanahu sura, na Mwenyezi Mungu sura hiyo akaianza bilistifhami takriri, kwa alama ya kuuliza inayothibitisha, qailan, hali ya kusema alam tara Muhammad, kwani hujaona mambo, hujui habari? Alkhitabu, mazungumzo haya lirasuli sallallahu alayhi wasallam, anaambiwa mtume, lakini sio peke yake, wa ummatihi, na hata umati wake unaambiwa mazungumzo haya, vile alivyofanya Mwenyezi Mungu kuwafanyia Abraha na wenzake, na kwa yoyote ambaye ataleta jeuri katika maneno ya Mwenyezi Mungu, ataleta jeuri kwenye nyumba ile. Tayib, tabi'a lahu fi dhalika, umma ambao ulimfuata mtume wao katika jambo hilo la kumpwekesha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la kumwabudu yeye peke yake. Ai alam ta'lam, makusudio ni kwamba hukujua Muhammadi, ma fa'altu bi ashabil fil, yale nilofanya kwa ashabil fil, alladhina ashabul fil ambao qaddamu lihadami alka'bati, waliondoka mguu mosi katika maeneo yao wanakwenda kuivunja alkaaba. Wa hadha, na pahala hapa, yusharu, panavutwa hisia, bi'udhmati minnati llahi ta'ala, kwa ukubwa wa neema za Mwenyezi Mungu aliye mtukufu kuneemesha katika maeneo yale. Washabul fil, na watu walioondoka na ndovu wao, min alhabashi, kutoka katika maeneo ya Habash, qaiduhum, kiongozi wao mkuu aloleta ushauri huo na alopanga mambo hayo na alopanga bajeti hiyo ya kuondoka watu mguu mosi mguu pili, wando akaivunja Alkaaba, yudaa Abraha, anaitwa Abraha. Huyu ndo kiongozi kabisa wa msafara huo. Na hivi ndivyo kawaida ya wanadamu wanaweza wakati wa chanjeni, wakati wa chokochoko, nendeni pahala fulani mkavuruge kabisa kikundi cha Waislamu ambacho kimemshiba Mwenyezi Mungu, nendeni mkatie fitna pale, watawanyike, wagawane, wagombane. Basi anakubali tu, anaingia mtu kichwa kichwa, yanamkuta kwa hakika, baadaye anakuja kujuta. Basi ashabu alfil ambao waliotoka katika maeneo ya Habash, qaiduhum yuda Abraha, kana ma'ahu filun huwa a'dhamu alfilatin, alikuwa na ndovu ambaye kwa hakika mkubwa mno. Fanusibu ilaihi, wakaegemezwa kwa ndovu huyo, wakaitwa ashabu alfil. Walam yastati'u, lakini hawakuweza kabisa tanfidha khittatihim, kupitisha jambo lao, mpango wao huo. Bali intakamahu Allahu minhum, bali Mwenyezi Mungu aliwanakamisha, aliwaangamiza, kabla an yasilu ila albaiti, kabla bado hawajafika pale nyumbani. Njiani kabisa Mwenyezi Mungu akawavurugia mbali. Walihadha qala, na kwa ajili hiyo kasema Taala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alam yaj'al kaidahum, je, hakufanya Mwenyezi Mungu vitimbi vyao fi takhribi alkaabati, katika kuivunja ile alkaaba, katika kuibomoa, wa hadmiha, na kuivunja kwake, fi khasaratin wa butlanin, kwamba wamekwenda patupu, wamekula khasara, haithu arsala alaihim, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu aliwapelekea binadamu hao adhafa makhluqatihi, viumbe dhaifu katika viumbe wake Mwenyezi Mungu ndio kawapelekea wao. Jamaatin, aliyopelekea viumbe dhaifu kabisa, viumbe wadogo, ni kundi minat-tayri, katika ndege, tarmi haulai almu'tadina, wawarembee hawa watu ambao waliochupa mpaka mkubwa, alladhina qasadu hadma alkaabati, ambao walikusudia kuivunja alkaaba, bihijaratin min tin, warembee mawe ambayo yanatokana na udongo, uhmia alaiha fi nari jahannama, mawe ambayo yalokokewa yaloingizwa moto katika moto wa jahannam, warembee.
Fakana wasfahum ba'da hadha al'adhabi, ikawa sasa sifa yao baada ya adhabu hii, alladhi anzala Allahu bihim, adhabu ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwao, kaasfin maakul, kama majani yaloliwa alafu yakatemwa. Wakafa Allahu nnasa, Mwenyezi Mungu akawatosheleza watu, sharrahum, shari yao akawakinga kabisa. Waradda kaidahum, na Mwenyezi Mungu akavirejesha vitimbi vyao, fi nuhurihim, kwenye shingo zao, wao ndio walioangamia. Walillahi alhamdu wal minna. Na hapa kwa hakika inajulikana sifa Mwenyezi Mungu na neema Mwenyezi Mungu kwa hakika ni yake yeye pekee. Tunaingia katika sura nyingine, sura Quraysh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala ta'ala, Allah kasema, liilafi Quraishin. Hapa Ibn Jarir ametoa maneno akasema, anna lama, ya kwamba hii lam kwenye li, lamu taajub, ni lamu ya kushangaa, lamu inaoleta mshangao mkubwa. Kaannahu yaqul, kama kwamba yeye Mwenyezi Mungu anasema, ijabu liilafi Quraishin, shangaeni sana kwa kule shangaeni sana ile kawaida yao Makureshi, wa ni'mati alaihim fi dhalika, na neema yangu kwao juu ya jambo hilo. Ilafihim, kuzoea kwao ni nini? Na lishangaliwe jambo gani? Lishangaliwe jambo la Makureshi, ile kawaida yao na desturi yao, rihlata shitai wasaifi, kupatikana safari ya kipindi cha baridi na kipindi cha joto, wanakwenda katika safari yao na hakuna yoyote ambaye atawagusa kwa ubaya. Hili jambo kwa hakika lishangaliwe sana. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema liilafi Quraishin, kwa kushangaa kabisa. Ilafihim rihlata shitai, kawaida ya Makureshi wao walikuwa wanayo safari kipindi cha baridi na kipindi cha jua. Sasa hawaguswi na mtu, jambo hilo peke yake Mwenyezi Mungu aliwataka viumbe hawa, falyabudu rabba hadha albaiti, wamuabudie basi Mola wa nyumba hii. Nyumba gani hiyo? Nyumba ambayo aliilinda isibomolewe na Abraha na wenzake. Bali Mwenyezi Mungu anawakumbusha tena Makureshi, falyabudu, basi angalahu na wamwabudie rabba hadha albaiti, Mola wa nyumba hii, alladhi, Mola ambaye at'amahum min ju'in, aliwalisha wao kutokana na njaa, wa amanahum min khawfi, na akawapa amani wakawa hawanaoga, wanaingia pahala wanakwenda katika safari zao na wala hakuna mjanja wa kuweza kuwagusa. Ndiyo Mwenyezi Mungu akawakumbusha tena katika baadhi ya maeneo mengi katika Qur'an al-Karim. Qala Allahu Ta'ala, Allah anasema kumwambia mtume wake atamke, innama umirtu an a'buda, mimi kwanza kabisa nimeamrishwa kuabudia. Kuabudia nini? Kuabudia niabudie rabba hadhihi albalda, niabudie Mola wa nyumba hii, Mola wa mji huu, alladhi, Mola ambaye haramaha, aliuharamisha, aliutukuza mji huu, hauwezi ukaingiwa na ubaya wa aina yoyote. Walahu kulli shay'in, na yeye Mwenyezi Mungu ni chake yeye kila kitu. Wa umirtu an akuna minal muslimin, na nimeamrishwa mimi Muhammadi niwe ni miongoni mwa wale ambao Waislamu. Idhan, kwa hivyo basi, tafaddala Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu alifadhilishwa kwa hao Makureshi bil amni warasi, Kwa amani na kupata ruhusa, falyabudu au falyufarridu bilibadati, basi na wamfanye yeye Allah mmoja katika ibada, wahdahu la sharika lahu, ni yeye peke yake anamshirika. Wala yaabudu sanaman, wala wasiabudie sanamu lolote, wala niddan wala wathnan wala wathanan, wasiweke mwenzake Allahu subhanahu wa ta'ala, wala wasiweke mzimu wakawa wanaabudia. Walihadha, na kwa ajili hiyo, man istajaba lihadha al-amri, yoyote mwenye kuitikia jambo hili la kumwabudia Mwenyezi Mungu Mola wake, si Makureshi tu wanaoambiwa falyabudu rabba hadha albaiti alladhi at'amahum min ju'in. Kwa hakika Qur'ani inawahusu binadamu wote kabisa, wasiabudie yule ambaye jini au mzimu, yoyote ambaye ataitikia ibada ya kumwabudia Mola wake aliye mmoja, basi jamaahu Allahu, Mwenyezi Mungu humkusanyia lahu al-amna, anamkusanyia Mwenyezi Mungu amani mina dunya wal akhira, kuanzia duniani mpaka akhira vile vile. Yoyote atakayemwabudia Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atampa amani duniani na vile vile atampa amani huko akhira. Waman asahu, na yoyote ambaye atamkera Mwenyezi Mungu aliyetukuka, salabahuma minhu, Mwenyezi Mungu atamuondolea kabisa mtu huyu amani ya kuweza yeye riski yake kumtabisha, awe na mawazo ya kutafuta riski yake, lakini pia awe na woga wa kuogopa ufakiri, awe na woga na kuogopa kila majambo, awe na woga wa kuogopa viumbe wake. Lakini yule ambaye ametulia kwenye ibada, Mwenyezi Mungu anavikusanya vitu hivyo vyote, anampa amani, anamtuliza katika moyo wake. Tayib. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, wa daraba Allahu mathalan qaryatan, Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwa hakika, mfano wa kijiji au mji, na hapa makusudio yake ni hawa hawa ambao tunaosoma hapa Makureshi, kukumbushwa neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipiga mfano kwa watu hawa, kanat aminatan, kijiji ambacho kilikuwa kina amani tupu, mutmainnatan, kijiji kikiwa kimepoa kabisa, yatiha rizquha raghadan min kulli makan, kinajiliwa na riziki zake kutoka kila upande kabisa. Fakafarat bian'ami llahi, watu wa kijiji wakaja wakakataa neema za Mwenyezi Mungu alizoneemesha, alichofanya Mwenyezi Mungu kwa viumbe hao. Faadhaqaha Allahu, akakivisha kijiji hicho watu wake libasal jui wal khawfi, guo la njaa na woga. Zamani utoto wetu sisi migomba ilikuwa ndizi zinaiva na wala watu hawana shida nazo, na wala kulikuwa hakuja kuwa na maendeleo kama sasa, na kulikuwa hakuna mambo labda pengine ya utaalamu wa mbolea, watu wapande vitu vyao kwa mbolea. Lakini mazao ambayo yanapandwa kwa kipindi kile, ikiwa ni viazi, kunde au mbaazi au uwele au muhindi, viazi vya mwaka jana vinakutana na vya mwaka huu. Watu wameingiza kwenye mivungu yao viazi vinatoa miche, mtu anakata miche kabisa. Na ikiwa ni mbaazi zinakutana kabisa, na kama mahindi ndio hivyo hivyo, hayamaliziki kabisa mahindi ndani ya majumba. Lakini leo hii kuna utaalamu wa mbolea, yani mtu halimi wala hapandi mazao yake mpaka apate mbolea kwanza, lakini hana anachokipata isipokuwa ni hasara tupu. Kule kwetu katika maeneo ambayo watu wanalima viazi vikuu, watu anaweza akatumia mtu milioni 1 kwa ajili ya mbolea, milioni 2, mbali za kuingiza ndani wajima mle wakalima wapaliliaji, mbali ya hayo anachokivuna ni kwamba hakipati, anakula hasara mtu.
Pengine labda apate susu mbili tatu za viazi, vyakula tu, na labda kuweka mbeu, na wakati mwingine hiyo mbeu kabisa ananunua kwa tasa moja ilikuwa ni 40,000, sasa sijui ni kiasi gani. Sasa Mwenyezi Mungu mfano huu anauleta kwa wanadamu, anasemaje? Wa daraba Allahu mathalan qaryatan, Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa kijiji au mji au nchi. Kanat aminatan mutmainnatan, mji ambao ulikuwa ni wenye amani kabisa, halafu umetulia, hauna tabu kwa upande wa maji, hauhangaiki kwa upande wa malaji, hauhangaiki mji huo kwa upande wa makazi. Yani riski zinakuja katika kila maeneo, si maji, si umeme, si kitu gani, zinakuja kila upande. Mfano huu wanapigiwa na kumbusha Makureshi, lakin alibratu bilumumi la bikhususi sabab. Mazingatio ni kwamba kwa ujumla, si kwamba labda inahusu watu fulani. Qur'ani liyundhira man kana hayya, imekuja kumuonya alokuwa hai. Sasa mfano huu tuulete katika nchi yetu hii ya Zanzibar, mambo yalivyokuwa sasa hivi. Sasa hivi tukoje na pale zamani ambapo kulikuwa wazee wanaonekanika ni wajinga kabisa, hawakuendelea, wao walikuwa wakoje na riski zikoje, na upande wetu sasa hivi zikoje? Ni kwamba Mwenyezi Mungu jawabu iliyopo, adhaqana Allahu libasal ju'i wal khawfi, ametuvisha kabisa Mwenyezi Mungu guo la njaa na guo vile vile la woga, kuogopa ufakiri, kuogopa maradhi, kuogopa kila kitu. Nani katika mtu ambaye yuko Zanzibar asolalamika njaa? Hakuna kabisa, si tajiri, si maskini, si yule fukara. Tajiri alalamika maisha magumu, lakini fukara kabisa naye alalamika maisha magumu, mpaka vipeperushi kutuma kwenye mitandao kwamba yeye ahitaji msaada. Kwa nini yakawa hayo? Ni kwamba kafarna bi an'amillahi, tumekataa neema za Mwenyezi Mungu, tumezikufuru. Kuna mmoja katika miaka hapo nyuma, sio zamani sana, kule kwetu maeneo ya Nungwi jirani au maeneo ya Tazari, Mwenyezi Mungu alikuja akashusha neema kubwa mno, nayo ni neema ya samaki. Binafsi ya binadamu anaondoka pale pahala, ikiwa nilikuwa wakati huo niko mdogo mdogo kabisa, basi anaondoka mtu anakwenda zake pwani kuchukua, anachukua ndoo yake, akifika juu tu pale, juu tu, haendi mbali, akifika juu pale anachukua samaki anakuja zake kabisa. Binafsi ya kijiji kile kwa hakika kilikuwa kinanuka vumba kabisa. Samaki ambao waliokuweko jana, leo mtu hawataki tena, anataka samaki ambao ni wapya kabisa. Mambo yalikuwaje? Binadamu wako wale ambao walisema kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea sisi madhambi, wengine wakasema haya yamekuwa ni mawio tena. Manake mawio kila siku ikifika saa 12 na dakika kadhaa, basi mawio tayari. Na hawa samaki wamekuwa sasa hivi ni mawio. Mwenyezi Mungu aliyofutilia mbali. Sasa unakwenda zako pwani, mambo kwa hakika yanakuwa taiti. Unaweza ukenda wiki nzima hujapata hata angalau cha kuweza kupikia watoto wako nyumbani, maji mabaya, pango pakavu tia mchuzi, hata hicho wakati mwingine kinakosekana kabisa. Kwa nini yakatokea hayo? Daraba wa daraba Allahu mathalan qaryatan, Mwenyezi Mungu amepiga mfano kijiji au mji, kanat aminatan mutmainnatan, kijiji kilikuwa na amani sana kabisa na kimetulia katika riziki zake, hakitaabiki, hakihangaiki kabisa. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kinajiliwa na riziki zake kutoka kila upande. Fakafarat bi an'ami llahi, Basi watu wa kijiji wakaja wakakataa neema za Mwenyezi Mungu alitukuka. Sasa imekuwa watu ambao wanapanda viazi vikuu kwa kule maeneo ya kwetu, anapanda mtu anaenda kuchukua lenga la konde ya mwenzake, analifukua pale, halafu anamfanyia ushirikina, malengo asipate, anaenda kuweka katika konde yako. Lenga inakuwa ni kama kiazi kinakatwa vipande vipande. Kwa kule shamba sisi tunaita malenga. Basi sasa imekuwa ni roho mbaya. Mwenyezi Mungu amewavisha watu libasa aljui, guo la njaa, wal khawfi, na oga. Nani na nani asolalamika njaa leo? Nani na nani asolalamika, asogopa kwamba labda mimi watoto wangu watakuwaje mimi nikiondoka? Hali hii tuliokuwa nayo, mambo yamekuwa tati, baada ya miaka 10 mambo yatakuwaje? Na hasa mimi nikiwa sipo mambo yatakuwaje? Hakuna kabisa ambaye analalamika, ambaye hakiri hilo kwamba hakuna njaa katika Zanzibar hii, bali njaa imekuwa nobe, maji ya kunywa pia yamekuwa ni tabu. Kila pahala unakwenda maji imekuwa kwa mgao, wiki nzima maji ndani hayatoki kabisa, huku nalipia hiyo yote kabisa. Adhaqaha Allahu libasa aljui, Mwenyezi Mungu amevisha guo la njaa, wal khawfi, na oga pia vile vile. Mimi kama sitolipa bili mwezi huu na mwezi uliopita sikulipa, anaogopa mtu atakatiwa umeme yake, atakatiwa maji yake, ili mradi kwa hakika imekuwa ni viumbe taharuki, kila mtu taabani. Tayib, bima kanu yasnaun, Mwenyezi Mungu amefanya hivyo kwa sababu ya wenyewe vile ambavyo wao walikuwa wanafanya. Walaqad jaahum rasulun minhum, na hao Makureshi na hata wasiokuwa Makureshi walijiliwa na mtume miongoni mwao. Fakadhabuhu, walimkanusha kabisa kwa yale alozungumza kwao, kwa yale alioambia. Fa akhadhahumul adhabu wa hum dhalimun, ikawakamata adhabu wakiwa wao huku ni madhalim. Awalam yarau, bado wanakumbushwa tena Makureshi, hawajaona anna ja'alna haraman amina, kwamba sisi tumeifanya mji wa Maka ni sehemu ambayo ni amina, sehemu ambayo ina amani. Wayutakhatafu nnasu, wao hawalielewi hili, si kwamba hawalijui, wanalijua wazi, lakini tuinda ya mwanadamu kwa Mola wake, jeuri ya mwanadamu kwa Mola wake kwa hakika ni kubwa mno. Awalam yarau anna ja'alna haraman, hawakuona na wala hawajui hawa Makureshi kwamba sisi tumewajaalia hii sehemu ya Maka hii kuwa ni sehemu ya amani kabisa. Wayutakhatafu nnasu min hawlihim, na watu wengine pembezoni mwao huko wananyang'anywa vyao, wanauliwa kabisa, hawavuki katika safari zao isipokuwa wanapora njiani au wanauliwa kabisa. Mwenyezi Mungu amekumbusha Makureshi waikumbuke neema hii, kule kusafiri kwao katika kipindi cha baridi na kipindi cha joto, waikumbuke neema hii. Wengine pembezoni mwao wananyang'anywa, wanachukuliwa vya kwao, lakini wao hawagusi kabisa. Afa bil batili yu'minuna, hivi sasa kwa mambo ambayo hayafai, ibada za kumwabudia shetani hazifai, wao ndio wanaamini. Wa bi ni'matillahi, na kwa neema Mwenyezi Mungu ili ya kuwasafirisha kipindi cha baridi na kipindi cha joto, yakfurun, wanakataa kabisa. Ama kwa hakika innal insana lirabbihi lakanudu, mwanadamu kwa hakika kweli kabisa kwa Mola wake ni mpingaji sana. Waqalu, na wao wakaleta sababu Makureshi, wanamwambia Muhammadi, tunakubali sisi kwamba hii sehemu ya Maka hii ni sehemu kabisa ya amani, lakini tunachokwambia inittaba'na alhuda, innattabi'u alhuda, ikiwa sisi tutaufuata uongofu uliokuja nao, ikiwa sisi tutakufata maaka, tutakufata wewe Muhammadi, tutafata Uislamu, tuache ibada za walizoabudu wazazi wetu. Tukifanya hivyo, tukikufuata wewe peke yako, Nutakhatafu min ardina, sisi tutaondolewa katika maeneo yetu haya na kunyang'anywa vyetu. Awalam numakkin lahum haraman, Mwenyezi Mungu anakumbusha sisi hatujawatulizia wao mji huu kuwa na amani tupu kabisa. Yujiba ilaihi thamaratu kulli shay'in, zinakusanywa katika mji huo namna mbalimbali za matunda. Rizqan min ladunna, riziki ambayo inatoka kwetu sisi. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia kwa jambo hilo peke yake muabuduni Mola ambaye wa nyumba hii, alladhi at'amahum min ju'i, ambaye amewalisha makureshi yao kutokana na njaa, wa amanahum min khawfi, na pia akawaaminisha na oga, wakawa hawanyang'anywi na mtu wala hawaguswi na mtu. Sura hii si kwamba inawahusu makureshi peke yao, hata na wewe Muislamu uliopo hapa, Mwenyezi Mungu anakulisha min ju'in, kutokana na njaa uliokuwa nayo kubwa mno, anakutoa huko, anakuelekeza wapi ilipo riski, anakupa mawazo, unakwenda huko kuifuata riski hiyo. Wa amanaka min khawfin, na Mwenyezi Mungu amekuaminisha na oga kwamba huna oga kabisa. Mji wako umekuwa ni mji ambao hamna vita ndani yake, kila mmoja yuko huru kabisa, anakwenda na safari zake atakavyo. Hiyo ni neema Mwenyezi Mungu ikumbuka kabisa. Na ukitaka ujue amani ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu, ingie katika maeneo ambayo kuna vita. Anakaa mtu porini mwezi mzima, hajui anachokipata, hajui watoto wake wakoje, familia yake ikoje, wazazi wake wakoje, yuko taabani pale alipo, anakula majani, hana kabisa maji ya kunywa, bal akakuta sehemu labda pengine pana kidimbwi cha maji, hata kama amekaa muda mrefu, maji machafu kabisa, hajali hilo, anakunywa kwa ajili ya kunusuru maisha yake. Nini kilichomsababisha hivyo? Ni vita. Sasa unapoingia katika sehemu ambayo pana amani, basi unachotakiwa kwa neema hii, falyabud rabbaka, muabudie Mola wako ambaye ja'alaka fi baladin aminin, amekujalia wewe uko katika mji ambao ndani yake mna amani, hakuna vita. Almaana aljumali katika sura hiyo, kanat liquraishin, ilikuwa kwa Makureshi, bimakkata, ambao wako pale Makka, rihlatani, wana safari mbili, litijarati, kwa ajili ya biashara, kulli amin, wakiwa safari hizo kila mwaka wana vipindi viwili ambavyo wanafanya biashara. Rihlatun fi shitai, kuna kipindi katika, kuna safari ambayo inafungwa wakati wa baridi, ila al-Yaman, wakiwa wanaondoka kwao wanakwenda zao Yemen kwa ajili ya biashara hizo. Wa rihlatun fi saifi, na kuna kipindi chingine, kipindi cha jua, wanaondoka ila Shami, kuelekea Shami. Wakanu fihima, na wao walikuwa katika vipindi hivyo viwili, aminina, wakiwa na amani tupu kabisa. Idh kanu ahla harami llahi, kwa sababu wao walikuwa ni watu wa nyumba Mwenyezi Mungu iliyetukuka, iliyetukufu, wa ulati baitihi alazim, na wao ndio viongozi wa ile nyumba pale. Mwenyezi Mungu amewajalia hivyo. Fala yataarradu lahum fihima, hawezi akawaingilia yoyote katika safari hizo mbili, ahadun bisu, yoyote akawaingilia kwa ubaya akapora mali zao, pengine na majambazi, hapana kabisa. Wannasu, na watu, baina mutakhatifin wa manhubi, kuna wengine ambao wanauliwa kabisa katika safari zao, majumbani kwao hawafiki, na wengine wanaporwa mali zao. Hata ukivuka katika nchi hii, ukienda hapo pengine, ukishuka chini, basi kuna maeneo maalum mabasi yanazuiliwa na majambazi, wanashushwa abiria wote kabisa, na kila mmoja anaambiwa toa ulicho nacho, si hivyo utapoteza maisha. Anakubali mtu kabisa. Basi watu wengine wanapora na wengine wanauliwa kabisa. Fadhakarahum Allahu bihadhihi ni'ma, Mwenyezi Mungu akawataja kwa neema hii, Liyakhlisu lahu al-ibadata, ili wamtakasie Mwenyezi Mungu ibada. Anawakumbusha neema hiyo. Na hata katika maeneo ambayo kidogo hayako salama, mtu akitoka mida saa saba saba anakwenda safari zake, basi wanatokea wakabaji, wanamkaba, wanamnyang'anya kila alicho nacho. Kule Tanga wakati ninasoma, wakati mwingine mpaka saa 2 kabisa anakamatwa mtu, anachona mapanga na anapokonywa kabisa boda boda kabisa. Sasa wewe umetoka katika safari zako, umekwenda nyumbani amani kabisa, yatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwabudia yeye peke yake kwa sababu ya neema hiyo. Wanabahahum, na akawazindua ila annahu ta'ala, akawazindua kwamba yeye Mwenyezi Mungu huwa rabbu hadha albaiti, ndiye Mola wa nyumba hii, alladhi ya'tazuna bihi, ambayo wanajigamba kwa nyumba hii. Nchi zote kabisa dira yao ni sehemu ile. Waislamu dira yao kwa hakika wanaangalia pale, kibla chao kwa hakika ni pale. Ya'tazuna bihi, Makureshi kwa hakika wanajifakharisha na kujigamba. Wa bisababihi nalu sharafa, na kwa sababu ya maeneo yale, kwa sababu ya nyumba ile ndo wakapata utukufu warafaa na cheo vile vile. Wa huwa subhanahu, naye ni Mwenyezi Mungu ambaye at'amahum, amewalisha hao Makureshi min ba'di ju'in, baada ya kuwa wao walikuwa na njaa, bi an ja'ala al-arzaqa, kwa kule kujalia Mwenyezi Mungu riski, tajiu ilaihim, zinawajilia wao, min kulli baladin, zinawajilia kila mji, zinakwenda pale Maka. Bidawati Khalilillah Ibrahim, kwa maombi ambayo aliomba kiumbe wa Mwenyezi Mungu, kipenzi wa Mwenyezi Mungu Ibrahim. Wakati gani? Wa idh qala Ibrahim, kumbuka pale aliposema nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, Rabbi ja'al hadha baladan, Mwenyezi Mungu ujalie mji huu aminan, kwanza uwe ni mji kabisa wa amani, na hilo lipo. Warzuq ahlahu min athamarati, na waruzuku watu wa mji huu katika namna mbalimbali za matunda, katika neema mbalimbali kabisa, waruzuku watu wa mji huu. Binafsi ya mtu akiingia pale hamna njaa tena. Atafutwa katika kipindi cha hija kile, atafutwa mtu angalahu apokee sadaka, haipatikani, hapatikani kabisa. Mwanamama alalamika kabisa, akaa njiani amsubiri mtu angalahu apokee sadaka yake, hampati, analia kabisa. Kwa hakika Mwenyezi Mungu mji ule ameujalia ni mji ambao wenye neema nyingi sana. Bidawati Khalilillah Ibrahim, kwa maombi yakiomba Mwenyezi Mungu Ibrahim. Lakini katika kuomba huko aliweka sharti akasema, man amana minhum billahi, yule tu aliyemwamini Mwenyezi Mungu miongoni mwao, huyo ndiye ambaye anastahili Mwenyezi Mungu umpe amani, na halafu riziki yake usifanye ni riziki ya mateke mateke, riziki ya tabu, asihangaike katika kutafuta riziki yake. Aliyemwamini Mwenyezi Mungu wal yaumil akhiri, na akaiamini siku ya mwisho, huyo kwa hakika Mwenyezi Mungu simtese katika jambo la riziki. Hawin alaihi rizqa, ifanye dhalili kabisa kwake yeye riziki. Qala, Mwenyezi Mungu akamjibu mtume wake akamwambia, hapana, nimekusikia mtume wangu, lakini waman kafara, na hata aliyekufuru, fa umatti'uhu qalila, mimi nitamstarehesha kidogo sana hapa duniani, thumma attaruhu ila adhabin nar, ikisha mnamkamata na mnamtupa katika moto wa jahannam, wa bi'sal masir, na huo ndio ubaya wa marejeo. Basi riski zinakwenda kila upande pale Maka, bida'wati Khalilillah Ibrahim, kwa maombi ambayo aliomba nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim. Wa hum fi wadin, nao wakiwa wako katika jangwa ambalo ghairi dhi zar'in, halina mazao. Sasa nenda Maka, kwa hakika kheri zilizopo pale. Wa huwa alladhi amanahum, Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewapa amani min almakhawifi, wakawa wanaoga na vitisho vyovyote kabisa. Wala ya'rid lahum ahadun bisu'i, na wala hawatokezeshei yoyote kwa ubaya. La fi baladihim, si katika mji wao ambao Makkata ni Makka, liannaha haramun haramaha, kwa sababu Maka ni sehemu ambayo tukufu ameitukuza Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wala fi asfarihim, wala hata kwenye safari zao hakuna yoyote ambaye atawagusa Makureshi kwa ubaya, si pale Maka, si nje ya Maka, si katika safari zao. Mwenyezi Mungu amewalinda wale viumbe. Liannahum, kwa sababu wao sukanul haram, ni watu wa maeneo, ni wakazi wa maeneo yaliyokuwa matukufu. Wadhalika, na jambo hilo peke yake, mimma yastaujibu shukra, ni katika jambo ambalo linawajibisha wao kushukuru, alazim, shukurani ambayo ni kubwa mno, lilmun'imi bihadhihi ni'am, kwa kumshukuru yule ambaye mwenye kuneemesha neema hizi. Wa huwa albari jalla wa ala, naye ni Allah aliyetukuka. Wa fi muqaddimati shukrihi, na katika utangulizi wa kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu, ikhlasul ibadati lahu, kwanza utangulizi wa kumshukuru yeye ni kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada. Amekujalia Mwenyezi Mungu riski yako haina tabu, amekujalia Mwenyezi Mungu unaishi katika maeneo ya amani, amekujalia Mwenyezi Mungu kukuondolea oga. Katika utangulizi wa neema zake Mwenyezi Mungu kumshukuru yeye, ikhlasul ibadati lahu, kumshukuru Mwenyezi Mungu yeye, kumtakasia ibada yeye. Fala ittikhadha wastaa, pasina kufanya kiunganishi chochote kama wala ittikhadha shufaa, wala kufanya waombezi ambao wanawaomba wao kwanza ili wao wafikishwe kwa Mwenyezi Mungu, kama yafalunahu, kama wanavyolifanya jambo hilo baadhi ya wengi katika Waarabu. Wala ibadatu uthan, wala hapana kuabudia masanamu, na wala wasifanye viumbe hao Makureshi waombezi au msaada ambao utawafikisha kwa Mwenyezi Mungu. Yani wanawaomba viumbe Mwenyezi Mungu, wayaquluna la na'buduhum, na nasema sisi hatuwaabudu isipokuwa tunachokihitaji, liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hawa ni watu wema, hawa ni mashehe wakubwa hawa, tunachokitaka ni kwamba watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu, mkurubisho mliokuwa mwema. Wao wakakaribu zaidi na Mwenyezi Mungu, kwao wao walikuwa wanalifanya jambo hilo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakumbusha neema hiyo, wasifanye msaada wa waombezi kama yafalunahu, kama wanavyofanya. Wala ibadata uthani, wala wasiabudie masanamu, wasiabudie mizimu. Wala ibadata asnamin, wala wasiabudie masanamu kama yafal, kama yaabuduna, kama vile ambavyo wao wanaabudu. Tupitie kidogo na sura Al-Maun. Qala ta'ala, Allah kasema, araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, umemjua mtu ambaye anakanusha siku ya malipo ni kwamba hakuna? Na ukanushaji huu si kwamba labda pengine atakanusha kwa maneno yake, bal vitendo vyake ndivyo ambavyo vitaonyesha kwamba yeye anakanusha kwamba siku ya malipo hakuna. Fadhalika, huyo ni yule ambaye yad'u al-yatim. Fadhalika alladhi, huyo ni mtu ambaye yad'u al-yatima, anamsukuma na kumtesa na kumnyima haki yake mtoto mnyonge kabisa yatima. Wala yahudhu, na wala yeye hajihimizi na kuwahimiza wenzake vile vile, ala taami almiskin, juu ya kuwalisha maskini wa Mungu ambao hawana cha kuwatosha wao. Fawailul lilmusallina, basi adhabu kali itawafika wale ambao wenye kufanya ibada. Adhabu kali itawafikia wale wenye kuswali, alladhina hum, wenye kuswali ambao an salatihim, kutokana na sala zao, sahuna, wanazidharau. Alladhina hum Wale ambao yurauna, wanaonyesha katika ibada zao, wayamnauna almaun, na wanazuia msaada, hata kusaidiwa au kuhimizana katika jambo la kusaidiana, wao wanazuia, ambao hao ni wanafiki. Tufikeni hapa insha Allah. Maana la jumali tutakuja kuangalia darsa inayofuata, na darsa kesho insha Allah taala tulizungumza kwamba itakuwa ni masail aljahiliya, lakini shekhe kwa ushauri wake ameniambia bora tuangalie shurutu la ilaha illa Allah wa nawaqidu lislam, kutokana na kitabu chenyewe Masail aljahiliya kidogo, halafu na sisi ambao wengi tunasoma ni watu wazima, kwa hivyo macho kidogo ishakwenda. Basi insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaangalia shurutu la ilaha illa Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.